NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Nimeshtuka hata mimi kusikia kwamba kuna kitu kama hicho kwamba bunge la Ulaya limepiga kura kutokutaka hili bomba la mafuta lijengwe la kutoka Hoima Uganda kuja Tanga pale Chongoleani. Mshangazo wa kwanza ni kwa sababu kwanza hili bomba limefanyiwa taratibu zote za kimazingira, ikiwa ni pamoja na kusajili mradi na hatimaye kuweza kufanya tathmini ya athari kwa mazingira, na ni mradi ambao vile vile umefuata standard za kimataifa, tunaita IFC standard, ambazo ni World Bank standard, ambazo kwa miradi yoyote ile ya uwekezaji, kwa miradi ya maendeleo huwa mara nyingi kama unataka kupata fedha kutoka World Bank ni lazima uweze kukidhi yale mahitaji na matakwa. Sasa huu mradi umefanya vyote hivyo, okay, na mpaka ninavyozungumza hivi wananchi sehemu kubwa wamekwisha onwa. Kwa wale ambao bomba litapita ambao wameguswa makazi yao, sehemu kubwa wamejengewa nyumba mpya, wanaishi kwenye nyumba ambazo ni bora zaidi. Lakini sio hicho tu, ni kwamba zile athari ndogo ndogo ambazo zipo, sehemu kubwa ya hizo athari ni za muda mfupi. Ukinieleza kuhusu athari kwa mfano za uchimbaji wa mtaro, okay, hizo ni athari fupi, kwa sababu hili bomba wote tunajua litakuwa chini mita 2.5 mpaka mita 3. Kwa hiyo ni bomba ambalo litafukiwa, na huku nje ina maana kwamba watu wanaweza kufanya kazi, shughuli zao za ufugaji, shughuli zao zozote za kilimo cha mazao kama ya maharage na mahindi yatakuwa yakiendelea kama kawaida. Kwa sasa hizo athari wanazozisema ili bunge la Ulaya, hata sisi kama baraza tunashindwa kuelewa ni zipi ambazo wao wanazizungumza, kwa sababu Watanzania kwa sehemu kubwa wame benefit, kwa maana ya kwamba wamepata faida kubwa. Juzi juzi nilikuwa pale Nzega ambapo tulikwenda kuona baadhi ya wananchi ambao walikuwa wamejengewa nyumba mpya. Walikuwa wakiishi kwenye nyumba bora kuliko hata zile walizokuwa wanaishi pale awali. Lakini sio swala tu la nyumba bora, lakini vile vile ipo mipango ya kuendelea kuwaelimisha wale wananchi ambao wameathirika kuhama kutoka kwenye maeneo yao kwa kuwafundisha mbinu bora za maisha. Kwa mfano, kuna mkulima mmoja ambaye alitushuhudia kabisa ya kwamba zamani kwenye shamba lake la eka moja alikuwa akipata magunia hayazidi 5, lakini sasa hivi baada ya kufundishwa mbinu bora, baada ya kufanya na zile tunaita test, kufanya majaribio ya udongo, anazalisha magunia 30 kwenye eka hiyo hiyo moja. Sasa utasemaje kwamba huyu mwananchi ameathirika? Kwa sababu mbali ya kwamba ametoka kwenye umaskini aliokuwa nao, lakini vile vile amepata mbinu bora za kilimo ambapo mazao yake anayoyapata ni maradufu kuliko ilivyokuwa mwanzo. Lakini tuliingia mpaka vyumbani, nyumba wanazoishi ni za kisasa, wengine wamewekewa mpaka sola. Sasa utasemaje kwamba huyu mtu ameathirika? Hilo la kwanza. Lakini la pili, bomba la mafuta sio la kwanza hapa nchini kujengwa. Lipo bomba la Tazama ambalo lilijengwa miaka ya mwanzoni mwa 70. Tunavyozungumzia sasa hivi ni karibu miaka 55 toka bomba hili limejengwa la Tazama. Nenda kaangalie wapi ambapo umewahi kuona kuna athari za bomba la mafuta kwenye Tazama, ambayo kwanza ilijengwa kipindi ambacho hata sheria ya mazingira ilikuwa bado haijaanza, ilikuwa haipo. Na hili bomba linatoka Tanzania mpaka Zambia, kutoka Dar es Salaam mpaka Ndola Zambia. Wote tumeliona hili bomba, tunaona vibao tu kwa juu, lakini ukipita kwa mabasi kutoka hapa kwenda Mbeya au kwenda Tunduma, ni nani ambaye atasema kwamba kuna bomba linaathiri mazingira unapopita kwenye hiyo barabara, zaidi ya kuona tu ile mitambo ya kusukuma mafuta katika sehemu chache, kwa mfano kama hapo Morogoro na Mikumi, na ukienda sehemu za Iringa na Mbeya ambapo kuna zile pampu za kusukuma. Kwa hiyo ukianza kuzungumzia kuhusu athari za bomba la mafuta tunashindwa kuelewa kwamba wenzetu wa bunge la Ulaya wameangalia vigezo vipi, na tunaamini kabisa kwamba kuna upotoshwaji mkubwa kutoka kwa watu wasioitakia mema nchi yetu pamoja na nchi ya Uganda au Afrika Mashariki kwa ujumla, ambao kwa sababu zao binafsi wameamua kuchafua hali ya hewa kwa jinsi hiyo. Lakini sio hicho tu, Inashangaza vile vile kuona kwamba katika kipindi kama hiki Ambapo kuna vita ya Ukraine pamoja na Urusi, watu wote sasa hivi wanaona kabisa kwamba mali ghafi zinazohusiana na makaa ya mawe, zinazohusiana na masuala yanayohusiana na mafuta, vyote vinaelekea Ulaya. Sasa inakuwaje tena Ulaya hao hao ambao sasa hivi kuna crisis kubwa ya mafuta wanaanza kuona kwamba huku mazingira ni ya muhimu zaidi kuliko uchumi ambao sisi tunaona kwamba tutakuwa tunafaidika nao. Kwa mimi nafikiri tu ni vita ya kibiashara, na naamini kabisa kwamba ni nia ambayo sio njema kwa Afrika Mashariki, ambayo watu wasioipendea mema wanataka kutuchafua. Lakini kama baraza, naomba nihakikishie jamii ya kimataifa pamoja na Watanzania kwa ujumla, faida tunazozipata kwenye bomba la mafuta ni kubwa zaidi na ni nyingi ambazo zitafanya uchumi wa nchi zetu za Afrika Mashariki uweze kukua kwa nguvu zaidi kuliko hata ilivyokuwa huko mwanzo. Sisi kwetu kama baraza, cha kwanza ni wananchi wapuuze vitu ambavyo havipo. Sisi tuendelee tu kupambana kama wananchi wa Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba tunayasimamia maendeleo yetu na kuhakikisha kwamba wananchi wanafaidika na rasilimali zetu ambazo Mungu alitupatia.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.